Asante sana Mheshimiwa Gumo aliyekuwa mbunge wetu wa Makadara wa Westlands, Mheshimiwa Gumo Fred.
And it was Janet Ouko, CCM.
Yes, I know.
Makofi, makofi, makofi kidogo, makofi wana JTM, makofi, makofi, makofi.
Apostle, viongozi wa kanisa hili, hamjambo.
Jambo.
Yesu asifiwe. Ajabu. Na mkiona mtu wa miaka yangu hivi akisema ameona maajabu, si ni kweli? Tu ambayo nilienda, ambayo ilikuwa karibu kuwa kubwa kama hii 900 iliyopita, ilikuwa St. Paul's kule Rome,
Makofi, makofi.
ile karibu na
Ili.
Rome kwa pale kwa Pope wa Catholic. Lakini hiyo kanisa haina kiti hata moja. Kwa hiyo ukienda kule unajiombea tu, watu hakuna watu ambao wanaweza kujaa. Kwa hivyo unaenda kivyako, unaomba, unaenda. Lakini sijaona kanisa kubwa kama hii ambayo ina viti
Makofi.
na ina watu pia. Kwa hivyo that's a job well done.
Thank you, thank you.
Na nafikiri baba, we are at the right place. Nafikiri Mungu ametuona
Kabisa.
na Mungu amekuona. Ya pili, unajua Mungu ni mtu wa ajabu. Mungu ni mtu wa ajabu. Kwa maana hata mwizi akienda kuiba, kubomoa bank, anaomba kwanza. Mungu nisaidie, nibomoe, niibe, nitoke kwa usalama. Na anamsaidia. Lakini atamfuata baadaye. Kama yeye mwenyewe haumii, mtoto wake ataumia ama mjukuu wake ataumia, sivyo? Kwa hivyo Mungu ni mtu wa ajabu. La mwisho, najua baba alipigania nchi hii. Hii freedom ambayo sasa watu wanajienjoy wakitukana watu, wakifanya siasa, ni baba alipigania. Aliingia jela miaka karibu 10 akikaa. Na alipotoka he was not bitter. Amewacha freedom. Kila mtu yuko na freedom. Jameni. Na amesema mambo mengi ambayo anaweza kufanya ya kuchunga nchi hii na kulinda nchi hii. Jameni, hatuwezi kumpatia nafasi naye aongoze, aonyeshe yale mambo ya kila siku anasema kama yatafanyika. Mtampatia nafasi? Mtampatia nafasi? Kwa maana hawa wengine wamesema, walituambia mengi, ababu amesema hapa, hakuna hata kitu wamefanya. And I'm telling you and I'm assuring you, huyu mzee akipewa nafasi, he will change this country the way he brought the freedom of movement, freedom of speech. Kwa hivyo nyinyi wote nawaomba na apostle na kuomba umuombee kila siku. Every time you wake up, please pray for him. We need good leadership. We need people who are committed. We need mtu ambaye anataka kuonyesha nchi ya kwamba this is what I have been fighting for in my life and here it is. Thank you.